Maeneo yanayotazamwa katika malezi, maeneo ya kimalezi ambayo Uislamu unayatilia mkazo. Malezi ni dude moja kubwa, lakini lina vipande vipande. Hivi vipande vipande hivi vikitekelezwa vyote ndio vinakamilisha kitu kinaitwa malezi. Sasa Uislamu unaangalia vitu gani zaidi katika swala zima la malezi? Kwanza kabisa kuna upande wa itikadi. Malezi ya Kiislamu, jambo la kwanza unaangalia upande wa itikadi, upande wa imani. Malezi yetu majumbani mwetu lazima yaweke msingi wa imani. Wazazi hatuna nafasi. Asubuhi tukiamka watu wanakimbizana na kutafuta riziki, nayo ni ibada. Watoto upande huu wa imani, kama tulivyosema, tumewaachia waalimu wetu katika madrasa zetu, lakini si kwamba wewe wajibu wako umekwisha. Na wewe pia ni Muislamu, na hii imani wewe inakuhusu, inakuhusu hata kuitekeleza. Basi itekeleze tu pale nyumbani, ili mtoto asadikishe kile alichoambiwa madrasa. Katika upande wa imani kuna masala ya tauhidi. Tunawafundisha watoto wetu kumjua Mola wao, kuwafundisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivi vitu vyote wanafundishwa madrasa. Wewe baba na mama, kazi yako ni kuvithibitisha hivi vitu katika akili na maisha ya watoto wetu, kwamba ehe, mmefundishwa nini madrasa? Msikie mtoto wako anavyozungumza kuhusu la ilaha illa Allah, anapoadhini, hebu muulize, hebu tafsiri ya hiyo adhana ni nini? Watoto wakati mwingine nyumbani, mashallah, wazazi wanajitahidi kwamba hebu simama wewe fulani aadhini. Mtoto anaadhini, watu wanaswali. Ukimaliza kuswali, hebu muulize hii adhana tafsiri yake ni nini? Mwalimu amekueleza hii adhana maana yake ni nini? Kama atakuwa hajaelezwa, akirudi madrasa anakuja kumsumbua mwalimu. Wewe unakuwa umechangia katika kunyanyua imani ya mtoto wako, katika kumjenga mtoto wako kiimani na kiitikadi na kitauhidi. Kwa hiyo haya malezi tusiache tukahisi kwamba sisi wazazi hatuna jukumu. Mzazi kazi yake kutafuta nguo, kutafuta chakula, matunda, soda kwenye friji hazikauki, lakini masala kwamba mtoto amesoma Qur'ani, hajasoma Qur'ani wala hawajui. Na Mtume kasema katika vitu vitatu vile tuwafundishe, tuwazoeshe watoto wetu kusoma Qur'ani. Ni mara ngapi mama au baba asubuhi anawaamsha watoto wake ayasomeni Qur'ani kabla hawajatoka kwenda shule? Mara ngapi baba au mama anawaamsha watoto wake kabla hawaja kwenda kupanda basi la shule kuambia kwanza swalini asubuhi? Mtoto anaambiwa kuswali akiwa madrasa. Nisamee wazazi, sababu sisi ndio wazazi wenyewe. Haya mambo tunayaona. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya tarbia, upande wa akida, upande wa tauhid, upande wa itikadi. Lazima mzazi uhakikishe kwamba itikadi ya mwanao ni sahihi. Kwanza sasa hivi kuna matatizo mengi sana. Sasa hivi kuna makundi ambayo ni potofu, yanajaribu kubadilisha imani za watoto wetu. Na kwa namna moja ama nyingine, hawa watoto wetu watakutana na watoto ambao wanatokea upande huo, wanaweza kujadiliana na wenzao wakabadilishwa. Sasa kama mzazi hautakuwa makini, unakuja kumkuta mtoto wako ana imani tofauti ambayo wewe hata huijui imetoka wapi. Kwa hiyo lazima tupambane kuhakikisha kwamba itikadi za watoto wetu zinakuwa sahihi, na hili ni jambo linatakiwa kutekelezwa ndani ya malezi yetu ya kila siku. Tusione hili jambo la madrasa na msikitini tu peke yake. Hapana, madrasa na msikiti watatoa mchango wao, na sisi wazazi majumbani tutoe mchango wetu katika kuzithibitisha itikadi na imani za watoto wetu. Lakini kipengele cha pili, kuna tarbia al-akhlaqiyya, malezi ya kitabia. Na hapa ndiyo pale Mtume aliposema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa kuja kukamilisha tabia njema. Watoto wa Kiislamu lazima walelewe katika tabia njema. Muislamu hana khiari ya kuwa na tabia anayoitaka yeye. Muislamu lazima awe na tabia njema, na Muislamu lazima awalee watoto wake katika tabia njema.
Acha watoto wako wawe mfano bora kwenye mtaa unapoishi. Acha watoto wako waonyeshwe kidole cha maneno mazuri na watu. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa. Wafundishe watoto wako kuzungumza ukweli. Wafundishe watoto wako kuwa waaminifu. Wakati mwingine kuna vitu vingi tunavikosea katika malezi mpaka tunakuta tunawalea watoto wetu katika wizi. Kwa mfano, mzazi anafikia kuwanyima watoto wake vitu ambavyo ni vya kawaida ambavyo mtoto lazima apewe. Mzazi anamwekea ngumu mtoto wake mpaka mtoto anafikia kuchukua hatua sasa za kuiba nyumbani. Akiona hela tu iko sema, kwa sababu anajua nikiomba mimi hela kwenda kununua ice cream, sijui kununua pipi, nanyimwa. Kwa hiyo anaamua kuiba. Sasa unaweza ukasema mtoto wako, ukamwambia tu mtoto kuwa usiibe, kuwa mkweli. Lakini wewe unamwambia mtoto awe mkweli, alafu wewe kila siku unazungumza uongo mbele ya mtoto. Huyu mtoto atakuwa muongo tu. Wanasema wataalamu wa malezi kwamba lugha ya kivitendo inaeleweka zaidi kuliko lugha ya maneno. Wanatoa mfano, wanasema wewe kama unataka kujua hilo, muite mtoto wako. Kwa mfano, kuwa na wageni hivi, alafu muite mtoto wako fulani, hebu njoo, lakini awe mdogo. Mwambie fulani hebu njoo, alafu mfanyie kichwa hivi. Hawezi kuja. Mdomo unasema njoo, kichwa kinamwambia usije. Hawezi kuja, atafuata kauli hii ya kichwa, hatofuata kauli hii ya maneno. Sasa wewe kumwambia mtoto wako usiwe muongo, wakati wewe kila siku unamdanganya, hapa hutengenezi. Kuna tabia watoto wanaagiza sana. Yaani baba mama, ukitoka utaagizwa vitu wewe mpaka mwenyewe utachoka. Wakati mwingine hivyo ulivyoagizwa hata huna uwezo wa kuvileta. Tafuta maneno ya ukweli kabisa umwambie mtoto wako. Usimdanganye. Ukimdanganya huyu unamfundisha uongo. Japokuwa ukimsikia au ukimwona amezungumza uongo unamchapa, lakini alafu wewe unazungumza uongo bado hujatengeneza. Mwambie mimi leo nimekosa hela ya kununua. Hela niliyoipata ni ya kununulia vitu hivi tu, ya hivi kile ulichoniagiza, inshallah nikipata pesa nitakununulia. Na hii inshallah lazima uiweke kwamba siku ukija ukipata hela umkumbushe, unakumbuka kuna siku uliniagiza pizza. Baba, hii hapa leo nimekuletea, leo nimepata hela. Mtoto anajua kwamba kumbe hata baba asipoleta sio kwa maana kwamba ananidanganya au mama ananidanganya. Hapana, sema mama mimi hanidanganyi. Mama kama hana hela ataniambia hana hela. Unatengeneza ukweli kwa mtoto wako. Lakini ukija unamwambia leo nimesahau, mara unamwambia sijui leo sikupita pale kwenye pizza. Yani kila siku utafuta uongo mwingine mpaka mtoto anakuja kujua mama ananidanganya. Tayari umeshamfundisha uongo. Kwa hiyo malezi ya kitabia lazima tuyatilie mkazo sana. Tabia ziko nyingi sana ambazo ni mbaya sasa hivi. Wewe hakikisha unapambana kuzitoa tabia mbaya nyumbani mwako. Halafu kuna malezi ya kimwili ambayo haya sasa hivi ndio yanayoangaliwa. Malezi ya kimwili ndio hayo yanaangalia swala la nguo, swala la chakula, sijui swala la mazoezi. Watoto wanatolewa wakati mwingine, twendeni mazoezi, wanatoka wanaenda kwenye mazoezi. Huku ni kulea mwili wa mtoto. Nayo pia ni jambo ambalo linahitajika katika malezi ya Kiislamu. Mtoto lazima mwili wake uwe na afya. Lazima mtoto apewe vitu vya kujenga mwili wake, kuanzia mambo ya vyakula, vinywaji pamoja na mazoezi. Isionekane kwamba mazoezi ya watoto hayawahusu. Lakini wakati mwingine mtoto yeye mwenyewe anaweza akakutosheleza, wala huna haja ya kutoka naye. Mpe tu nafasi ya kucheza mtoto. Kwa sababu watoto kuanzia asubuhi mpaka ikifika jioni, zile harakati wanazozifanya, kama utaambiwa wewe baba au mama, unaweza ukafa. Sasa wewe ni kuzitengenezea tu utaratibu. Isiwe mtoto kila kinyuko kaa chini, huyu unamuumiza. Mpe mtoto nafasi acheze. Sema wewe kazi yako ni kulinda, acheze katika mazingira salama, acheze na watu ambao wako salama.
Sio kwa maana sasa aruhusiwe kucheza, anaenda tu hata hujui amekwenda wapi, ameenda kucheza na nani, anayekwenda kucheza naye ana tabia gani. Na hili jambo wazazi tunalo sana, wazazi wa Kiislamu. Mtoto anakuja kutoka shule akwambia huyu ni rafiki yangu. Baba na mama sema mashallah mashallah, haya. Baba hajui mtoto huyu kwao ni wapi, wazazi wake wakoje, wanaishi vipi, hajui. Wewe rafiki wa fulani huyo. Mbona mtoto amekuja amekaa ametulia, kwa sababu yuko kwa watu unakuta ametulia, kumbe akiwa huko nje ni hatari. Mtoto wako umemwachia. Baba na mama lazima ujue marafiki wa watoto wako, na ikiwezekana ukiona kwamba alipoingia mtoto wako kwenye urafiki ni sehemu njema, basi hata nyinyi wazazi kwa wazazi muwe marafiki. Lakini sio mtoto leo anakuja na huyu rafiki yangu, kesho anakuja na mwingine rafiki yangu, kesho anakuja na mwingine rafiki yangu. Ndio watoto wetu wanaharibika, afu hatujui wameharibikia wapi. Kuna watoto wengine majumbani, jamani, wanaishi maisha magumu, wanaishi maisha ya ajabu. Hakuna kuambiwa hapana mbele ya wazazi wao. Wao wanaweza kufanya chochote kile, kiwe kibaya kiwe kizuri, wao wanafanya chochote, na wazazi wako tayari kusimama na watoto wao kwa gharama yoyote. Halafu huyu mtoto anakuwa rafiki wa mtoto wako. Ndio kesho utakuwa unamwona mtoto ana mambo ambayo hata hayaeleweki, na tunaipata hasara kubwa sana hii. Shule za boarding hizi, tunapeleka watoto wetu shule za boarding kwa sifa ya kwamba shule fulani imefaulisha. Hatujui watoto wetu wanaishije kwenye shule zile. Hili nalo ni jambo jingine la kuwafanya watoto wetu kuwa na tabia mbaya au kuwa na tabia nzuri. Na sasa hivi jamani, swala la biashara, hasa biashara ya elimu, swala la dini limeonekana ni kigezo ambacho wazazi wanakiangalia. Kwa hiyo kila anayeanzisha shule katika sisi ataita Islamic. Kila anayeanzisha shule katika sisi ataita Islamic. Wengine hawana lengo la Uislamu, lengo lake ni mtoto wako wewe umpeleke. Sio kwa maana kweli yule bwana ana uchungu na Uislamu na yeye anataka kutoa mchango wake kwenye Uislamu, tutengeneze watoto wetu wa Kiislamu. Yeye anajua mimi watoto wa Kiislamu nitawapataje? Mimi niite shule yangu Islamic. Sasa nenda kwenye hiyo shule ukaone inayoitwa Islamic watoto wanaishi vipi, ndio utajua kwamba hapa kuna Islamic au kuna kitu gani. Mzazi lazima ujue shule anayosoma mtoto wako ikoje. Hapa tumechanganya malezi ya kitabia na malezi ya mwili. Lakini mifano ni mingi, nafikiri wazazi nyinyi mnayo ambayo nafikiri mnaweza wenyewe mkaiingiza katika mazungumzo na kuifanyia kazi. Halafu kuna malezi ya kinafsi. Mtoto pia nafsi yake inatakiwa kulelewa. Kuna watoto kwa sababu ya malezi anaingia kwenye umri wa utu uzima, anapoteza kabisa kujiamini. Hawezi kuzungumza chochote mbele ya wenzake. Yaani ni mtu dhaifu sana. Yaani kila kitu yeye anaogopa, kila kitu hawezi. Sio kwa maana mtoto kazaliwa hivi. Huyo mtoto ni malezi yamemharibu. Tuliangalie sana ile swala. Vile utakavyomfanya mtoto wako nyumbani ndivyo atakavyokuwa huko nje. Sawa, watoto tuwasimamie, tuwafundishe ukweli, wazungumze kweli, tusiwaruhusu kuwa na tabia mbaya, lakini watoto lazima tuwape uhuru wa kuzungumza, tuwape uhuru wa kuchagua vitu, tuwape, yani mfanye mtoto wako awe huru. Kama kitu hakitaki aseme staki. Sasa kama ni kitu kizuri afu amesema staki, ndio sasa wewe ufanye kazi ya kumkinaisha kwamba hiki kitu sio cha kukataliwa. Lakini kuna watoto wanalelewa hana cha kusema staki, hata kama kitu hakitaki atakifanya hata kama anaumia. Huyu mtoto unamharibu hata atakapokuja kuwa mtu mzima. Kama ni msichana, hata akiolewa, hata akifanywaje na mume, atakuwa hivyo hivyo kama alivyokuwa kwao. Kila anachofanywa hewa Allah.
Kwa sababu wewe ndivyo ulivyomlea. Na kama ni mtoto wa kiume ndio hivyo hivyo, kila atakavyofanywa, hata akioa mke mkorofi, atakavyofanywa basi ni yeye wallah. Hajiamini, hakupewa yale mazoezi ya kwamba unachokitaka lazima ukisimamie, usichokitaka lazima ukieleze. Hakulelewa hivyo. Yeye amelelewa amri amri, mimi nikishasema nimeshasema. Sasa mtoto akiwa mdogo anafanya kwa uoga, nafsi yake inajaa ule uoga, unakuja kumwathiri wakati akiwa mtu mzima. Kuna vitu watu wanaweza kushangaa. Kuna wenzetu wanatumia sana umri huu wa utoto. Kuna vitu vinaweza vikafanywa mbele ya mtoto, mtoto ambaye sisi tunavyomwangalia mtoto hana akili, huyu mtoto hawezi kuelewa kitu, lakini wanasema kwamba ubongo wa mtoto, hata kama yeye wakati ule hawezi kufikiria kwamba kitu ni kitu gani, lakini ubongo wake vitu unavihifadhi, vinakuja kumwathiri wakati akiwa mtu mzima. Ndio maana wenzetu, ukiangalia Tanzania, wenzetu wa upande wa pili waliamka mapema sana na shule za nursery school, mapema mno. Kila kanisa lina nursery, kila kanisa lina nursery. Halafu wanasema hizi ni kwa watu wote. Hata kama wewe mama ni ustadha, hata kama mama Raya, mtoto wako ukimruhusu ana mwaka mmoja miwili anakwenda kwenye nasari ambayo anajazwa vitu vya imani ya dini nyingine, hivi vitu vitakuja kumwathiri tu katika ukubwa wake. Labda Mwenyezi Mungu tu amuhifadhi. Na ndio leo hii wazazi, nafikiri wengine mtakuwa nayo mifano, binti wa Kiislamu analelewa Kiislamu, time yote binti unamuona na hijabu yake na nini, lakini shule anazosoma ni hizi za wenzetu upande wa pili, pengine kwa alianzia kuanzia nursery school, lakini nyumbani anasomeshwa Qur'ani. Kuna ustadhi kila siku anakuja nyumbani, lakini akifika kule anapewa vitu vingine. Mara mtoto huyu yuko chuo kikuu anawaambia wazazi, mimi nimepata mchumba, mchumba wangu ni Mkristo, mimi nitabadili dini. Sasa unafikiria huyu binti na Qur'ani yote hii aliyosoma, amesoma vitabu vya fiqh sijui vingapi, anajua anaweza kuswalisha wenzake, anatoa mawaidha, anakubalije kubadili dini? Malezi ya nursery school yale ndio alimuharibu. Wewe unatafuta chanzo leo, kumbe aliharibika akiwa na mwaka mmoja miwili. Malezi ya nafsi ni muhimu sana kwa watoto wetu. Na Waislamu lazima popote walipo wawe na mpango wao wa pamoja wa kulea watoto wao. Ile ya kila mmoja nyumbani iwepo, lakini mpango wa pamoja lazima uwepo. Mpango wa pamoja ndio kama huu, kuanzisha vituo vyetu, kwamba wewe unaenda kazini, mtoto wako anaenda shule, anaenda shule gani? Mtoto kama atakwenda nursery school akapata maadili ya Kiislamu, akaenda primary akamaliza maadili ya Kiislamu, akaenda sekondari maadili ya Kiislamu, huyu hata akienda chuo cha kanisa, hata akienda Vatican, atarudi akiwa salama, kwa sababu nafsi yake ilishapewa hifadhi, ilishapewa kinga tokea umri ule wa kutengenezwa. Wanasema ndio maana Mtume swalla salam alisemaje? Asema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa kwenye umbile sahihi kabisa la Kiislamu. Lakini Mtume anasemaje? Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi, wazazi wake ndio watakaomfanya huyu mtoto awe Myahudi awe Mnaswara. Sasa unajiuliza maneno ya Mtume haya, wazazi Waislamu wanamfanyaje mtoto wao awe Mkristo? Ni malezi kama haya ya kumpeleka mtoto nursery school ya Wakristo. Wewe mwenyewe ndio umemfanya mtoto wako awe Mkristo. Na wala tusipate tabu kuona kwamba tutakuwa sisi ni wabaguzi, sijui tunazikataa shule za wenzetu. Hapana. Hata wao wenzetu pia wako makini kuhusu watoto wao, wako makini sana kuhusu watoto wao. Na wale ambao hawakuwa makini wakawaleta watoto wao kwetu, na wao pia watoto wao wamebadilika kivyao, wameharibika. Sisi tunasema wameongoka. Tunaona kuna vijana ambao wamesoma kwenye shule za Kiislamu wa Kristo, Wengi wao walivyofikia utu uzima wamebadilisha dini, wamekuwa Waislamu kwa sababu ya athari ya malezi waliyopata kwenye shule za Kiislamu. Kwa hiyo hapa ni swala la kulinda imani za watoto wetu, kulinda itikadi za watoto wetu. Kila watu wanalinda itikadi za watoto wao. Angalieni sasa hivi katika masuala ya mashule, Mkristo anatafuta shule yenye dini na Muislamu anatafuta shule yenye dini. Hili jambo kwa Tanzania limeenea, wala sio la kufichana. Na ndio maana hata Wakristo wanapotangaza shule zao, katika vitu vya kuvutia shule zao wanazungumza wazi wazi kwamba kuna mafundisho ya kiroho. Maana yake ni nini? Kwa maana mtoto wako atalindiwa itikadi yake, imani yake italindwa kwenye ile shule. Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo, ni swala la kubakisha watoto wetu katika imani yao. Malezi, zile mbinu za kimalezi, wanasema wataalamu hawa kwamba kuna malezi ya moja kwa moja, alafu kuna malezi ambayo sio ya moja kwa moja. Kuna malezi kwamba unaingiza vitu unavikusudia kabisa kwamba kitu hiki nakiingiza kwa mwanangu moja kwa moja. Soma Qur'ani, leta mwalimu msomeshe mtoto wangu Qur'ani. Haya ni malezi ya moja kwa moja. Halafu kuna malezi ambayo sio ya moja kwa moja, ni wewe mzazi unafanya vitu vyema, unafanya vitu vizuri mbele ya mtoto wako, kama tulivyosema, tulivyotoa mfano wa ukweli na uaminifu na vitu vingine. Mzazi unapokuwa na tabia njema na tabia njema zile zikawa ziko wazi mbele ya watoto wako, unawalea watoto wako kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Wanakuona mama, kila ukipika mchuzi unamwangalia jirani yako, unampa mtoto, hebu peleka kibakuli kwa mama fulani. Hapa unamtengeneza huyu mtoto, na yeye siku akija akiwa mtu mzima, hili jambo hatoliacha. Sasa tusishughulike tu na malezi yale ya moja kwa moja tukasahau malezi yale ambayo sio ya moja kwa moja. Na wataalamu wa mambo ya malezi sasa hivi wanasema malezi yale ambayo sio ya moja kwa moja yanaathiri zaidi kuliko yale moja kwa moja. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamwambia mtoto, nataka kila siku asubuhi usikose kuamka kuswali asubuhi, na ukawa unamwamsha aswali asubuhi. Anaweza akaswali, siku mama umesafiri, umepata safari ya kikazi, si umeenda wapi, haamki. Kwa sababu wewe unamlea tu kwa maneno ya moja kwa moja. Lakini mtoto huyu lau atakuona mama kila siku unaamka unaswali, hata bila ya kumwambia, huyu mtoto atajua hiki kitu umuhimu wake ni nini. Na ndio maana watasema kwamba watoto nyumbani lazima waone vitu vinavyofanywa na kina mama nyumbani. Na ndio maana kwamba kina mama wana nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto wetu katika Uislamu. Na si Uislamu tu, kwa wanadamu wote. Malezi, mtu wa kwanza mwenye nafasi kubwa ya kuathiri kwenye malezi ni mama. Kwa sababu hata hao watoto wa kiume swala kwanza wataiona kwa mama kabla kuiona kwa baba. Kwa sababu baba anaenda msikitini, anamwacha mtoto wake wa mwaka mmoja miwili nyumbani. Mtoto anamuona mama yake amesimama anaswali. Ndio maana ukuta mtoto mara tayari mmekaa nyinyi mnakula, muona mzee yuko hivi, mara huyo amesujudu moja kwa moja, hata rukuu hamna. Anamuiga nani? Anamuiga mama. Amemuona mama jinsi anavyoswali. Yale ni malezi. Sasa tusijifiche, kina mama msijifiche wakati mnaswali. Na vitu vingine mkivifanya, wafanyeni watoto ndio wavifanye. Bahati nzuri umekwenda sijui Kariakoo na mtoto wako, umemuona mtu ambaye anastahili kupewa msaada, mpe mtoto, mpe huyo, kama ni alfu hebu mpe. Usimpe, mpe mtoto wako ndio ampe. Unatengeneza kitu katika nafsi ya mtoto wako kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Sisi tunalaumiana sana Waislamu kwamba kwenye misikiti yetu sadaka ni kidogo sana. Alafu tunatoa mfano kwa wenzetu makanisani sadaka ni nyingi sana. Lakini hili jambo ukiliangalia, inawezekana sisi tumefeli kwenye malezi ya kutoa kwa watoto wetu.
Baba anaenda msikitini, kama atatoa 10,000 ni yeye, mtoto wake anakwenda naye akumpa hata shilingi. Mtoto huyo anakwenda hata haoni umuhimu wa kusaidia au kujitolea katika mambo ya kheri. Mama anakwenda yeye na mtoto wake, akifika yeye ndo atakwenda kwenye kikapu, ataweka atakachokiweka, hata mtoto hajui kwamba mama yake kaeka nini pale kwenye kikapu. Lakini wenzetu mtoto yani jinsi wanavyowalea, mtoto hakubali kwenda kanisani bila kupewa hela. Naweza mtoto akawa analia haendi kanisani bila kupewa hela, hatoki. Ni kawaida wameshaitengeneza. Mtoto huyu anakuwa na kawaida hiyo. Kesho huyu mtoto amekuwa katibu mkuu sijui ya wizara fulani, huyu kutoa milioni 1 kupeleka kanisani itakuwa shida kwake? Haiwezi kuwa shida. Sisi tunao watu chungu nzima wana nafasi. Kuna wafanyabiashara wana mapesa, kuna watu Waislamu wako serikalini wanapata pesa, lakini kumuona Muislamu anaweza kubeba milioni 1 ailete msikitini, yani huyo mtampiga picha mpaka aungue uso wake, kwa sababu malezi yale hayapo. Sasa mama wewe, inawezekana mama yako alikuzoesha mpaka leo unajua umuhimu wa kutoa kwa ajili ya dini yako, na watoto wako washike kama ulivyoshikwa wewe na mama yako, ili hiki kizazi kiendelee hivyo, na hao nao watawashika watoto wao na wao watawashika watoto wao. Itakuja kufikia siku swala la kutoa itakuwa kwetu ni kitu cha kawaida. Sasa hivi mpaka tumesababisha tutapeliwe misikitini.